Tukiendelea ni kwamba mswada wa kutaka kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI umezidi kutiliwa pondo mara hii, umezidi kutiliwa pondo kunradhi, mara hii kinara wa chama cha ODM akishinikiza kuwa BBI ingalipo. Mwanahabari wetu Kaka Isa ameandaa taarifa hii.
Mswada wa kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI haikukosa kutajwa katika hafla hiyo, huku Raila Odinga akisema kuwa mchakato wa BBI umeenda mapumzikoni kutokana na kesi katika mahakama ya upeo.
Ugatuzi tumeleta, wengi walikuwa wanapinga ugatuzi, lakini tukasema ugatuzi mpaka uje katika taifa letu. Nimekuja, lakini bado tuna njia ya kujaribu kuboresha. Hii ndio sababu tunaleta ile BBI.
Kiongozi huyo amesema yaliyoko kwa BBI sio kuongeza mzigo kwa mwananchi kama inavyoshutumiwa, hususan kwa kuwekwa kwa nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake wawili ambao hadi sasa ingali haijawekwa wazi kwa wananchi.
BBI inarudisha zile vyeo ambazo zilikuwa zilitupiliwa mbali huko, inaleta waziri mkuu, inaleta manaibu wake wawili. Unasema tunazidisha ati gharama ya serikali. Hapana, unapunguza gharama ya serikali kwa kuleta waziri mkuu na mawaziri ambao ni wabunge. Unapunguza gharama, uzidishi gharama ukipiga hesabu sawa sawa.
Kwa upande wake, Amos Kimunya amepongeza mshikamano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, kwani kama bunge wameweza kupitisha miswada mingi.
Na ametushikilia sana hasa kule bungeni, kama vile Junet anajua tumeweza kupitisha sheria nyingi na shughuli ya bunge kuendelea sababu ya uwiano uliowekwa kati ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Prime Minister Odinga katika ile handshake. Na najua hata tukiangalia mbele huo ushirikiano na huo uhusiano ha? Tukipalilia magugu kidogo kidogo ha? Siku zetu za usoni ha? Iko sawa sawa.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.